Kalaamu Salaf, ilmun nafi' wa manhajun wadih. Kalaamu Salaf pamoja na wema.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Wa sallama tasliman kathira, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunaendelea na kitabu Durusu al-Lughati al-Arabiyya lighairi an-natiqina biha, ambayo hii ni al-juz'u al-awwal, juzuu ya kwanza. Na jana tulisoma masuala yanayofungamana na hadha, na tukasoma masuala ambayo yanafungamana na ma, kadhalika na hamzatul istifham. Nani anatukumbusha hadha nini? Naam ya ikhwa, barakallahu fikum. Hadha nini? Ismu ishara lilmufradi almudhakkari. Hamkuandika, mmehifadhi tu, sio? Alqarib lilaqil wa ghairi alaqil. Kadhalika tukasoma ma, tukasemaje vipi? Ismu istifhami lighairi aqil, barakallahu fikum. Kadhalika tukasoma na hamzatul istifham, sawa, ambayo inakuja mfano ahadha baitun, je, hii ni nyumba? Na jawabu lake inakuwa na harfu ya nini? Naam, ndio au la. Kwa ikija naam au la inakuwa na fasl, koma ile. Naam, hadha baitun au la, sawa, sio, hadha masjidun, ni msikiti. Leo tunaingia katika man hadha, darasa leo insha Allah. Man hii nayo ni kama ma, lakini hii man ni ismu istifhamin lilaqil, ni jina la kuulizia, lakini lilaqil, kwa kile ambacho chenye akili, kwa kile kitu ambacho chenye akili ndio natumia nini? Man. Imeleka kwa ma ile ni ismu istifhamin lighairi aqil, kwa kitu ambacho hakina akili unatumia ma wakati wa kuulizia, lakini kitu ambacho kina akili wakati wa kuulizia unatumia nini? Man. Hadha tumeshasema kwa ni ismu isharatin lilmufradi almudhakkari alqarib lilaqil wa ghairi alaqil, zote zinatumia hadha. Katika kitabu akasema man hadha, nani huyu? Akasema hadha tabibun, huyu ni daktari. Tabib ni daktari kwa lugha ya Kiarabu, Kiswahili chake tabibu daktari. Na tabib ni yule daktari ambaye anapiga shindano au sindano na hivyo kitu kama hicho. Man hadha, nani huyu? Hadha waladun, huyu ni mtoto. Walad mara nyingi anatumika mtoto wa kiume. Hadha walad. Man hadha, nani huyu? Hadha talibun, huyu ni mwanafunzi. Ahadha waladun, je, huyu ni mtoto wa kiume? La. Hadha rajulun, huyu hapana, huyu ni mtu mzima, mwanamme.
Ma hadha, nini hii? Ambao ma tumesema nini? Ni ismu istifhami lighairi aqil, imeeleweka? Ambayo inaulizia nini? Vitu ambavyo havina akili. Ma hadha, nini hichi? Hadha masjidu, au nini huu? Hadha masjid, huu ni msikiti. Kadhalika kuna man hadha. Man inatumika tulisema kwa nini? Ismu istifhami lilaqil, ismu istifhamu ambayo inatumika kwa nani? Vitu wenye akili. Kwa ni watu, na maana ulizia man hadha, nani huyu? Hadha tajirun, huyu ni tajiri. Ni nani? Mfanya biashara, wala si tajiri. Ni katika maneno ambayo Kiswahili wameyaleta kimaana kimakosa. Tajiri wakasema ni tajiri, la, tajiri ni mfanya biashara, na ile biashara inaitwa tijara. Na yule tajiri katika lugha ya Kiarabu anaitwa ghaniyun, tajiri. Kisha akasema hadha kalbun, huyu ni mbwa. Hadha kalbun, je, huyu ni mbwa? Tulisema hamza nini hiyo? Hamza istifhamin, ambayo ni hamza istifham, au jawabuhu ni harfu, jawabu yake inakuwa na harfu. Harfu gani? Imma naam au la. Hapa kajibu la, kisha natia koma. Hadha qittun, huyu ni paka. Qittun, paka. Hadha himarun, huyu ni punda. Hadha himarun, je, huyu ni punda? La. Hadha hisan, huyu ni farasi. Hisan, farasi. Wama hadha, na nini hichi? Akasema hadha jamalu, au nini huyu? Akasema hadha jamalu, huyu nini? Ngamia. Annaqa, ngamia. Ma hadha, nini huyu? Akasema hadha dikun. Hadha dikun, huyu ni jogoo. Dik au dikun ni kuku jogoo. Na yule wa kike anaitwa hivi au jike anaitwa hivi? Dajajatun, kuku wa jike, kuku jike. Hakuna kuku mwanamke, si ni jike. Man hadha, nani huyu? Hadha mudarrisun, huyu ni mwalimu. Ahadha qamisun, je, hii ni t-shirt? Asema la, hapana. Hadha mindilun, hii ni handkerchief, ile ambayo mtu anajivutia handkerchief, jasho nini. Pia mindil mingine inatumika kwa taulo pia ina shida. Tamrinu, mazoezi. Iqra waktub, soma na uandike. Naam, soma. Unaanza kulia na hivi na hivi. Naam alhabibi. Ma hadha, nini hichi? Aambia hadha qalam. Naam. Hadha kalbun, huyu ni mbwa. Man hadha? Hadha tabibun, nani huyu? Huyu ni daktari. Naam. Hadha jamal, huyu ni nani? Ngamia. Naam. Hadha kalbu, je, huyu ni mbwa? La, hapana. Hadha qittun, huyu ni paka. Naam. Hadha dikun, je, huyu ni jogoo? Asema naam, ndio. Naam. Hadha hisanu, je, huyu ni farasi? Asema la, hapana. Hadha himaru, huyu ni punda. Naam. Hadha mindilu, handkerchief. Naam. Hadha waladun, je, huyu ni mtoto wa kiume? Akasema naam, ndio. Man hadha, nani huyu? Hadha rajul. Barakallahu fikum. Tukiingia katika darsa nyingine, ad-darsu thani, darsa ya pili, kuna dhalika. Sawa, dhalika. Hii dhalika Ni kitu ambacho kiko mbali unakiashiria, ni kinyume cha hii dhalika ni kinyume cha hadha, kinyume chake ni dhalika, au mbadala wake ni dhalika, unaweza kusema pia. Imefahamika? Ni kitu ambacho inatumika kuwa ni mbadala wa hadha. Hadha ni kitu cha karibu, dhalika kitu cha mbali. Kwa dhalika tunasema ni ismu isharati, ni jina la kuashiria, lilmufradi, kwa kitu ambacho ni kimoja, kama ile hadha, mpaka sasa iko pamoja hapo. Almudhakkari, yenye kuashiria kitu chenye sifa ya kiume, lakini hapa kule alqarib au nasa nini albaid, hapa ndio tofauti yake, kitu ambacho kiko mbali, alaqil chenye akili, au ghair wa ghair alaqil, na ambacho hakina akili. Kwa tofauti yake ni nini? Albaid. Kwa hii ni sasa na hadha, isipokuwa inaweza kutofautiana katika nini? Alqarib walbaid. Hii inatumika kwa kitu kilichokuwa mbali ambacho chenye akili, au wa ghairu alaqil, au ambacho hakina akili. Sawa. Mathalan dhalika, akatoa mfano ma dhalika, ma inajulikana, tumesema ni ismu istifham bighairi aqil. Kwa ma dhalika ni nini kile, na hichi ni lazima ukione, kiko mbali kidogo unakiona, unaashiria kitu ambacho unakiona kiko mbali kidogo, au kiko mbali unakiona kile kule, unaashiria. Ma dhalika, nini kile, nini kile. Dhalika najmun, ile ni nyota. Hadha masjid, huu msikitu. Wa dhalika baitun, ile kule ni nyumba. Hadha hisan, huyu ni farasi. Wa dhalika himaru, na yule ni punda. Adhalika kalbun, je yule ni mbwa? La. Dhalika qittun, hapana, yule ni paka. Ma dhalika, nini kile? Anasema dhalika sarirun, kile ni kitanda. Man hadha, nani huyu? Wa man dhalika, na ni nani yule kule? Man hadha, ni nani huyu? Wa man dhalika, na ni nani yule kule mbali? Anasema dhalik hadha mudarrisun, huyu ni mwalimu. Wa dhalika imamun, na yule kule ni imamu. Unaona hizo picha? Mudarris ni yule alisimama kwenye ubao, ala sabura, anaandika, yaktub ala saburati, anaandika katika ubao au juu ya ubao. Na imamu, hiyo picha nyingine ni imamu, na imamu na nani? Na maamuma wake. Ma dhalika, ni kitu gani kile? Asema dhalika hajarun, lile ni jiwe, lile ni jiwe. Hadha sukkarun, hii ni sukari. Wa dhalika labanun, na yale ni maziwa. Kwa hapo chunga kwanza, kuchunga vitu viwili katika utamkaji. Hiyo sukari hata katika lugha ya Kiswahili wanaita sukari, imefahamika? Lakini sisi hatuikazi nini kafu, tunasema sukari tu. Kwa katika lugha ya Kiarabu lazima useme sukkarun, sukkar, lazima kafu ya nini mushaddada, ina shadda. Kadhalika la labanun, maziwa. Ukisema labinun, yani bikasri ba ukitia kasra, ukisema labinu maana yake nini? Tofali. Kwa pia atakuichunge ni labanun bifathi ba, kwa ba kuitia fatha, kwa labanun maziwa, labinun ni matofali. Tamrinu, mazoezi. Iqra waktub, soma na uandike. Maana yake kuandika, uandike ukiwa nyumbani, ufanye mazoezi sana, jitahidi sana uandike ili uzoeshe mkono wako katika nini? Alkitaba, uandishi. Naam, tusome. Naam alhabibi, tafadhal. Hadha sukkarun, lazima ikaze kafu. Hii ni sukari. Wa dhalika laban, na yale ni maziwa. Naam. Man dhalika, nani yule? Dhalika imamu, yule ni imamu. Naam. Adhalika qittu, je yule ni paka? Asma la, hapana. Dhalika kalbun, Yule ni mbwa. Naam. Ma hadha, nini hili? Nasema hadha hajarun, hili ni jiwe. Alkalimatu aljadida, maneno mapya, maneno mapya. Na hivi ndio anavyokwenda baada ya darasa hizo. Darasa ya mwanzo hakutoa maneno mapya, lakini baada ya darasa nyingine zote takriban itakuwa mwisho anafungia hivi na maneno mapya. Kwa haya maneno mapya ukipewa, hii ndio nini? Ndo almufradat, maneno moja moja ambayo vocabulary unapewa wewe uhifadhi. Kwa lidha hadhihi alkalimat tuhfadh, haya maneno yanahifadhiwa. Ani tusaiduka ni fi takallum اللغة العربية, yanakusaidia wewe katika nini? Kuzungumza katika lugha ya Kiarabu. Na kama anavyosema wanachuoni wa lugha kuwa aslu lugha almufradat, asli ya lugha ya Kiarabu ni almufradat, mtu kuhifadhi mifradat mingi katika akili yake, unahifadhi maneno haya moja moja. Hata lugha ya Kiingereza ndio hivyo waliinjilizia, yale maneno vocabulary, kile ukihifadhi inakuwa unazidi kutanuka katika lugha ile ya Kiingereza. Asikadhalika katika lugha ya Kiarabu ndio hivyo, kile ukihifadhi maneno unazidi kutanuka. Kuona ukipata neno geni unahifadhi, unahifadhi, unahifadhi. Kwa hiyo katika maneno mapya kuna imamu. Imamu hii inafahamika, imamu hata Kiswahili tunaita imamu sisi, imam tunasema. Kuna hajarun, jiwe, ili maarufu sana, hajarun, jiwe, kama ile alhajaru alaswad, jiwe jeusi ambalo liko katika nini? Alkaaba. Kadhalika kuna wanachuoni anaitwa nani? Ibn Hajar al-Asqalani ash-Shafi'i, huo ni maarufu, hajarun ni jiwe. Kisha sukarun, sukari. Hata Kiswahili tunaita sukari, isipokuwa sisi hatukazi tu kafu, huku kafu inakazwa, inaitwa sukarun, sukar, sukari. Nyingine ni labanun. Hili ndio geni, kwa sababu katika lugha ya Kiswahili hatuiti laban, tunaita maziwa. Umefahamu? Kwa labanun maziwa. Ukisema labinun matofali. Kwa hiyo chunga hilo. Kwa insha Allah taala tutafikia hapa. Wajazakumullahu khairan wa barakallahu fikum. Subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la